Kikundi hichi kimesajiliwa katika mamlaka inayohusika na usajili wa vikundi chini ya manispaa ya Kahama. Kimepata mafunzo ya vitendo kwa wafugaji wakubwa Tabora, na pia wamepata mafunzo ya nadharia kutoka kwa makampuni makubwa mawili ya Silverland na Koudijs Tanzania, na sasa wana uwezo madhubuti wa kuwahudumia na kuwatunza kuku wenyewe. Pia kuku wameanza kutaga mayai na hivyo kikundi kitaanza kupata mapato. Kikundi kimeunganishwa na soko la ndani la mgodi wa Buzwagi kwa kuanzia, ili kuweza kuwapatia soko la moja kwa moja la bidhaa wanazovuna.
Uwekezaji ambao umefanyika ni sehemu tu ya uwekezaji mkubwa ambao Buzwagi imefanya kwenye maeneo mbalimbali. Tunatarajia tuone kwamba huo uwekezaji na mafunzo na vitu vyote ambavyo vimepatiwa kwenye kikundi vije vikue, yani viongezeke zaidi.
Kwa kweli tuna appreciate sana kazi yenu, mmefanya kazi iliyotukuka, mtaendelea kukumbukwa. Na sisi tunapenda baada ya muda akija dada yangu wa meneja mgodi siku moja anapita hapa aone shughuli inaendelea, sio akiondoka shughuli hiyo imeisha. Kwa kweli atakuwa sio malengo ya hii shughuli ambayo imetuleta hapa wote, imetukusanya. Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama, najua hamtatuangusha kama mlivyofanya mpaka saizi, hamjatuangusha kiasi kwamba hata mradi utakapoisha, kwa maana leo tunakwenda kuwakabidhi, vile vile hamtatuangusha. Ni matarajio yetu kabisa, kesho tukija hatuwezi kukuta kuku wamepungua. Kama mliweza kuwatunza vizuri, kama alivyosema meneja ya mahusiano wa mgodi kwamba kwa kweli sisi wenyewe kama wataalamu tunatakiwa tuwapongeze. Vifaranga kufa chini ya 10%, 3% na watu ambao ndio mlikuwa mnaanza shughuli za ufugaji, naomba mjipigie makofi. Mlifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kazi yenu haijapotea, ndio maana hata kwenye uzalishaji sasa mnakwenda vizuri, wote ni mashahidi, tunaona mayai yako hapo mbele yetu. Kwa hiyo ni matarajio kabisa ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, lakini ni matarajio kabisa ya familia zenu kwamba mradi huu unaenda kuwa endelevu.
Kupitia mradi huu, kwanza kabisa tutanufaika kwa kupata mapato. Tulikuwa na hali duni, sasa tutakuwa nafuu.
Utatukwamua kwa mradi wetu huu, utatukwamua kutoka kwenye mazingira magumu kwenda kwenye maisha mazuri. Maisha mazuri maana yake tutasomesha watoto wetu na vizazi vyetu vitaendelea vizuri, na kuku wetu tutaongeza kufuga tena, vifaranga tutachukua, tutaendeleza huu mradi. Mwisho wa siku tutakuwa sisi wakina mama tutaachia watoto wetu watajenga na wenyewe taifa.